Waga wanasema kwamba nguvu yao iko Tarime, hapa hawarambi kitu. Mwambie jirani yako hawarambi kitu. Tunaanza na serikali za mitaa. Ninaomba ndugu zangu wote mlioko hapa, jiandikisheni katika daftari la kupiga kura ili tuchague viongozi ambao watafaa, wakisimama wasimamie haki, wasimamie haki, waitetee haki, na hao watatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama kweli mnampenda Mkogoti, naomba kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa chagueni viongozi watakao tokana na Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Na mimi nimesema na tumekubaliana ndani ya chama tutaleta watu sahihi. Hata ukimwona namna hii, kifua kimepanda, macho makavu, na ambaye akisimama akiona uonevu aseme hii haiwezekani. Mwambie jirani yako hii haiwezekani. Na hao tutawapata ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wangapi wanasema serikali za mitaa wote watatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi? CCM oye! Na hii ni salamu kwao kwamba hawatoboi, ni afadhali waje tuijenge Tarime wote kwa pamoja. CCM oye! CCM oye! Na ndio maana kila napopita kwenye kata wanasema Kembaki umefanya kazi kubwa. Na yule anayesema sijafanya kazi mwangalie mara mbili mbili. Kweli si kweli? Ambaye anasema Kembaki hajafanya kitu mwangalie mara mbili mbili. Bila shaka huyu atakuwa ni wale watu, si ndio? Ni wale watu wa taarifa, kweli si kweli? Muniunge mkono 2025, muniunge mkono 2024 kwa kuwachagua viongozi tutakaowaleta ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nimewaahidi tutaleta watu sahihi. Tutaleta watu sahihi. Mwambie jirani yako watu sahihi. Na mimi tumekubaliana na mwenyekiti pamoja na katibu. Na mimi nimetembea kwenye kata zote nikiwasihi watuletee watu sahihi ili wanatarime wawachague watumikie mitaa yetu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Wakati ambalo tumejengea ndugu zetu wale wanao brush viatu. Wakati ninaomba ridhaa ya kuwa mbunge, nilisema nitahakikisha pia nagusa makundi yote yakiwepo akina mama, vijana na wazee. Kwa hivyo leo nimekuja hapo, ukiangalia upande ule kuna banda lenye bendera ya CCM tumelijenga pale ili ukija kubrush viatu pale ndugu zetu pale wapate mazingira rafiki ya kufanyia kazi zao. Hapo vipi?
Yule kiongozi wa Shushaini yule yuko wapi? Aje hapa mbele. Yule kiongozi wa wale mafundi aje.
Hapo vipi? Ni kazi nzuri. Mimi mliponichagua niliona kwamba nisimame kwenye nafasi ya kuwatumikia wananchi. Mlinipa imani kubwa kwa kunichagua kuwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini, na mimi nikasema, nikakubali jina la kuwa Mkogoti. Mkogoti maana yake ni mtoto wa mwisho, lakini maana ya mkogoti ni mtu ambaye anaishi na wazazi wake na kuwahudumia. Tarime oye! Niseme nisiseme? Watu wote wanahama wanaacha kwenye familia kuitongo unakotama kuitongo na mkogoti. Kusekana mamore. Ndio maana nilipopewa jina la Mkogoti nikasema nimekubali kuwa mkogoti wa Tarime. Na mkogoti maana yake ni kwamba ni mtu ambaye haangalii maisha yake, anaangalia na maisha ya wazazi. Ndio maana ndugu zangu wana Tarime, nilipokuwa nimekaa nikatafakari, nilienda kwenye hospitali yetu ya Bomani, nikapita kwenye zahanati zetu, nikapita kwenye vituo vyetu vya afya, nikaona vitanda ambavyo wagonjwa wanalalia na namna ambavyo watu walikuwa wanaenda kupata vipimo kwenye hospitali ya Rorya. Nikasema Tarime ndiyo imezaa Rorya. Sitakubali, narudia, sitakubali watu watoke hapa waende kutibiwa Rorya.